Khairiyya Online TV, kisima cha maarifa na burudani.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا. وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. بسم الله الرحمن الرحيم. يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا.
صلوا على حضرة النبي.
واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا. وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت انتبذت من أهلها مكانا شرقيا.
وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا.
واذكر في الكتاب مريم، واذكر في الكتاب
مريم،
واذكر في الكتاب
بمريم إذ
انتبذت من أهلها مكانا شرقيا. فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا.
يا يحيى خذ الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا
شرقيا.
جل جلاله.
يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت
الكتاب مريم إذ انتبذت. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. صدق الله العلي العظيم.
فأقم بأهلنا وأقم بالماء فأقم بأهلنا.
ونظرة أمك بالحسن ذات الصلاة
كل
كل
Waite wanabii Daudi.
Pesa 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 pesa. Naomba itafuta pesa hiyo, msikie pesa. Yaani unachanga unapewa pesa.
Wamemchokoza wenyewe. Kimaru wewe. Kimaru wewe. Mpela mpela mpela. Mpe Kimaru wewe, mpe.
بالغ المداه في أوصافه فما بلغ بالغ إشارة ما أوتي بما في البال بال. تاه قلبي مذ أتيت هادي النقى فما تاب عن وداد طه تالي للتالي تال. ثاب ثابت الترى من الثرى إلى التلا ثانيا ما ثالثا بل ثاني الأمثال تال.
Sheikh
جود من جاد أجود وجوده جادا جاء جمعا وفرقا بعد جمع الرجال جال. وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. يقول الله سبحانه وتعالى: قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. وقال صلى الله عليه وسلم: من أحبني كان معي في الجنة. صدق الله وصدق رسوله الكريم. أما بعد، watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma kipenzi cha umma huu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye kwamba laulahu lam tukhraj dunya min al-adam, mtume ambaye kwamba falmustamsikuna bihi mustamsikuna bihablin ghairi munfasimi, mtume ambaye kwamba famablaghu al-ilmu fihi annahu basharun wa annahu khairu khalqi llahi kullihim. Baada ya kumshukuru Allah, ndugu zangu wa Kiislamu, nimeweza kupewa amri hii na mashehe zangu na wastazi wangu kusimama sehemu kama hii, japokuwa niliosimama hapa katika zile sababu za kumfanya mtu asimame hapa, basi mimi sinayo hata moja, bali kwamba sote tunajua kwamba al-amru min al-a'la ila al-adna limana al-ilzam wal-wujub. Kwa hiyo kwa sababu hiyo nimeweza kusimama sehemu kama hii kwa kutekeleza amri ya mashehe zangu. Watukufu wa Kiislamu, jambo lilotukusanya hapa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kumtakia rehma kipenzi cha umma huu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye kwamba ndio mwangaza, ndio nuru ya kwamba tukishikamana naye basi moja kwa moja tunaenda kuingia katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani, laqad ja'akum min Allahi nuru wa kitabun mubin, kwamba hakika imekujilieni kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala nuru na kitabu kilichokuwa wazi kabisa ambao ni Qur'an. Watukufu wa Kiislamu, tukiangalia katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anasema qad ja'akum min Allahi nurun, limetumika tamko la nuru kwamba hakika imekujilieni kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala nuru na kitabu kilichokuwa wazi kabisa ambao ni Qur'an. Tamko hili hapa lilipo limetumika kwa njia ya majazi, lakini anakusudiwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio ukisoma katika ilmu ya balagha utakuta kuna majazi sampuli nyingi, kuna majazi mursal, kuna majazi ya istiara, lakini haya ni tofauti. Majazi ya istiara ni majazi ambayo kwamba alaka yake ni mushaba, yani kufananisha kitu na kitu. Na katika alaka hii ya mushaba kuna arkanu nne katika arkanu tashbih. Kuna mushabbahu, kuna mushabbahu bihi, kuna adatu tashbihi, kuna wajhu shabah. Lakini katika nguzo hizi nne utakapoondoa moja baada ya nyingine, basi tamko lile linakuwa na maana yake. Katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala ukisoma kumetumika majazi na istiara. Majazi istiara ni majazi ambayo kwamba kumeondoshwa katika zile nguzo za arkanu tashbihi, zimeondoshwa nguzo mbili, ambayo ukiondosha mushabbahu na adatu tashbihi kwa wajhu shabahi, basi hiyo ina jina lake. Lakini ukiondosha mushabbahu bihi, adatu tashbihi kwa wajhu shabahi, ina jina lake. Lakini utakapomuondosha adatu tashbihi kwa wajhu shabahi, pia ina jina lake. Watukufu wa Kiislamu, ukisoma katika ilmu balagha Kuna majazi inaitwa majazi la istiara. Majazi istiara ni majazi ambayo kwamba vimeondosha nguzo mbili, imeondosha adatu tashbihi wa wajibu shabah. Sasa katika aya hii ameondoshwa mushabbahu bihi, ameondoshwa mushabbahu akabakia mushabbahu bihi, ambaye mushabbahu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asili ya aya hii ilikuwa qad jaakum min Allahi ar-rasul kan-nuri fil hidayah wa kitabun mubin. Akaondosha ar-rasul ambaye ni mushabbah, akabakia an-nur ambaye ni mushabbahu bihi. Ukisoma katika ilmu balagha, akiondoshwa mushabbahu akibakia mushabbahu bihi, basi inaitwa ni al-isti'aratu at-tasrihiyya, ukisoma katika ilmu ya balagha. Lakini akiondoshwa mushabbahu bihi akabakia mushabbahu, basi inaitwa ni al-isti'aratu al-makniya. Kwa katika aya hii imetumika al-isti'aratu at-tasrihiyya katika ilmu ya balagha. Kwa hiyo kuonyesha namna gani huyu mtume ambaye ni nuru kwetu sisi, tukishikamana naye tunapata uongofu, kuonyesha kwamba ana daraja gani. Angalia wenzetu waliopita jinsi walivyokuwa wakimpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walikuwa hawalali, walikuwa wakikosa usingizi kwa ajili ya kumpenda Mtume Muhammad, kwa ajili ya kumfikiria Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukimsoma Imam Busiri asema amitadhakkul jirani bidhi salam madhatta daman jala min muqratin bidami am habat rihu min tilkai kadhima wa awmada barku fi dhalmai min andami. Asema amitadhakkul jirani bidhi salam, hivi je, ni kwa kuwakumbuka tu majirani ambao wako hapo salam, madhatta daman jala min muqratin bidami, ndio imefanya ushanganye machozi yenye kupita katika mboni za macho pamoja na damu. Sasa ukisoma katika ilmu ya nahau kuna tartibu inaitwa tartibu masjid. Tartibu masjid ni kukichanganya kitu na kitu kwa namna ambayo kwamba uweze ukatoa kile kitu kingine kukiepusha na kingine, kwamba haviwezekani. Kuonesha Imam Busiri alikuwa akilia sana machozi ambayo kwamba yamechanganyikana na damu, uweze ukatoa damu pembeni na machozi pembeni, lakini kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ukiangalia katika maneno haya waweza ukajiuliza, hakuna alikuwa anataja sehemu amitadhakum jirani bidhi salam, ni sehemu. Waweza kuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko wapi katika sehemu hii? Madhatta dama anjala min muqratin bidam am habbat rihu min tilkai kadhima. Kadhima ni sehemu. Waweza kuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko wapi? Am habbat rihu min tilkai kadhima. Ndio ukisoma hapo katika ilmu ya balagha kuna majazi ambayo yanaitwa majazi mursali, tofauti na majazi al-isti'ara. Majazi mursali ni majazi ambayo kwamba ile alaka yake sio mushabbah, alaka yake iko katika vile vilma. Sasa ukisoma katika maneno haya, ukiingia katika ilmu ya balagha, kuna majazi yanaitwa majazi mursal na yamegawanyika sampuli nyingi. Kuna dhikrul hali wa iradatul mahali na kuna dhikrul mahali wa iradatul hali. Sasa Imam Busiri hapa amepita dhikrul mahali wa iradatul hali, bi maana akitaja sehemu lakini akikumbuka zile sehemu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizozipitia. Kwa tukimpenda Mtume kwa staili hii, tukimpenda Mtume kwa mantiki hii, basi hatuwezi tukapotea njia, kwa sababu tunakuwa tunampenda Mtume sawa sawa, kwa sababu ikiwa rafiki yako ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwezi ukaenda kinyume na vile alivyoamrisha Mtume Muhammad, huwezi ukaenda kinyume na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoamrisha, kwa sababu Mtume ashakuwa ndio rafiki yako. Ndio utaingia katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyosema, man ahabbani kana ma'i fil janna, ukimpenda Mtume basi Mtume atakuwa na wewe peponi. Lakini sio kumpenda Mtume kwetu sisi, lakini tumpende Mtume kwa vitendo. Yale Mtume aliyokuja nayo basi tuyafuate, na yale aliyoamrisha basi tuyawache. Huko ndio kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sio Mtume amesema wewe usikae sehemu ukasengenya, wewe ndio wa kwanza kukaa sehemu, kuwasema walimu, kuwasema mashehe. Mtume kasema usifanye hivi, ndio wa kwanza kujulisha habari kutoka hapa kwenda sehemu nyingine. Utakuwa huna mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana kwa namna hii tunavyompenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa mapenzi yetu haya Ndio inakuwa ni sababu watu wanasema wanampenda Mtume lakini hawabadiliki, kwa sababu hawayampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vile inavyotakiwa kutoka katika nyoyo zao. Kwa watu wa Kiislamu, kwa haya machache nitakoma. Aqulu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Nadhani kijana.
Khairiyya Online TV, kisima cha maarifa na burudani.